Mwanzo Mungu. Haujui limetoka wapi hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wao wanaombea mavazi yao kabla ya kuanza kuyatumia? Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana umenunua umeenda umepata nguo ya 120,000, nguo ya tano ya 120,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ya 80. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeipata hiyo nguo kabla hujaitupia. Hapo mwanzo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa hujaanza kula chakula, jamani, umeshapika, ni kweli umepika, haijalishi umeonjaonja, umefanya nini, lakini hapo mwanzo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza ibada yote yote, hapo mwanzo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine mabinti au vijana wa kike kwa kiume wanaanza tu wanaingia katika mahusiano bila hata kujua msingi wao upo kwa Mungu. Mwisho wa siku msingi unakuwa hauko imara, wanajenga nyumba inaenda juu, yani inafika mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe msingi ni mbovu, kaupepo kanakuja ka kawaida tu, kanautikisa tu kwa heri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kulia, utaanza kujenga upya tena mpaka uje ufike mpaka kule juu. Wengine wanaishia kukata tamaa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaishia kukata tamaa. Lakini je, msingi wako umeujenga, umeuweka imara? Je, umetembea na hii hapo mwanzo Mungu? Unaanza na Mungu katika mambo yako au unachukulia simple? Wakati unalala usiku umeanza na Mungu, unajua utaletewa vitu gani wakati wa usiku. Ndio maana tunalisha vitu ambavyo hatuvijui wakati wa usingizini. Unaota mtu unakula na pilau, alafu unaamka unasema leo nimekula, leo nimekula, lakini haujui ulikuwa unakula nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunalaumu ni kwa sababu hatujaweka misingi. Leo nakutia moyo mtu wa Mungu, hebu jaribu kuanza na Mungu wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno yamkini linakujia kwa mazingira ya tofauti. Mwingine anajua yeye alivyokuwa anadhani labda angelipokea hili neno, lakini leo nikuambia tu hapo mwanzo Mungu, anza na Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kila hatua, hata hatua zako ambazo unaweza ukawa unazihesabu, Biblia inasema hata hatua zako zile wale ni maombi.
Yesu,
Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua yako ya kwanza umeita Mungu kwamba Bwana nasafiri naenda Kariakoo.
Yesu,
Je, umeenda kichwa kichwa? Unajua ni jambo gani baya linaweza likakupata? Haujui. Hapo mwanzo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo Mungu alikuwepo. Na hata Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni nani? Ni Mungu, alikuwa ndiye mwanzo. Ina maana mwanzo wa mambo yote ni Mungu. Hebu sema mwanzo wa mambo yote ni Mungu.
Mwanzo wa mambo yote ni Mungu.
Rudia tena, mwanzo wa mambo yote ni Mungu.
Mwanzo wa mambo yote ni Mungu.
Wakati wote tunasimama wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Mimi ni kuahidi kwamba siku ya leo itafanyika siku ya kitofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo gani ambayo uliya bypass? Nikisema bypass, maana yake uliyafanya tu kwa haraka bila kuanza na Mungu. Ulianza tu ukakurupuka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikwambie, ukiweka ukiwa imara kwa Mungu, hakika Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa anashuhudia Beatrice hapa, nikajisikia uchungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikajisikia uchungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe clip moja fupi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupa.